Ya filamu ambayo inapelekea kudorora kwa soko la filamu. Bila shaka tayari niko naye hapa studio kuweza kuyazungumza hayo ambayo aliyadokeza kwa kifupi kuhusiana na changamoto hizo. Habari ya wakati huu?
Bwana safi, nashukuru sana.
Kwema kabisa. Bila shaka mtazamaji na kutazama hivi sasa, na hii ni moja ya changamoto ambazo zinazungumzwa. Kwanza tuanzie hapo, mfumo wa kiongozi kati ya kuku na bata, pengine unauonaje hapo, ungechagua upi?
Bwana, kwanza kabisa umeni surprise la kwanza, lakini la pili kwenye mfumo mara nyingi sana inavyopaswa iwe, inavyopaswa kuwa ni kwamba watoto wamfate mama na sio mama afate watoto. Sawa sawa.
Kwa hiyo bila shaka tayari umekwisha kubaliana na mfumo wa kuku. Pengine sasa twende moja kwa moja hapa, changamoto umezizungumza kwamba filamu haiendelei kwa sababu mifumo ama misingi mibovu ya kiongozi ndio inapelekea kudidimiza soko la filamu. Pengine ichanganue hapo kwa nafasi hii.
Yeah, kwanza kwenye upande wa industry kwa Tanzania haipo rasmi bado.
Bado haiko rasmi.
Nikisema haipo rasmi na maana ya kwamba kila kitu kina misingi na utaratibu. Ndio maana umetaja Hollywood, Bollywood. Lakini Tanzania pia hata wao walitamani muda mwingine labda itoke Tollywood, au sio? Lakini haiwezekani, haiwi na haitakuwa kwa sababu hakuna misingi chini.
Imekwama.
Hakuna kitu kinaanza juu, kila kitu kinaanza chini. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia watu wengi wanaamini vipaji kuliko shule. Sawa, tunaanza na kipaji alafu inafuata shule. Ukihisi una kipaji ukiweka na shule kidogo, kiasi cha akili kinakomaa. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukamjua mtu kwa maneno yake anapozungumza. Ima umri wake, sehemu alikolelewa au hana washauri, lakini pia unaweza ukamjua kwa undani kwamba huyu mtu ana matatizo ya akili kutokana na uongeaji wake.
Asante sana Gabo Zigamba, shukrani sana kutembelea studio zetu.
Yeah. Asante sana. Shukrani sana.
Mtazamaji, ni mwisho wa Yaliyomo Duniani, dakika 5 za kuweza kufahamu taarifa mbalimbali ya habari, habari za michezo, pamoja tumemulika katika Jiwe la Moto, makala maalumu juu ya changamoto ya ukuaji wa soko la filamu nchini Tanzania. Jina langu ni Ferdinand Irunde, asante, endelea kusalia na Clouds Plus.
Alright. Huyo anaitwa Ferdinand Ilunde kutokea Dodoma. Anaitwa Ferdinand Ilunde kutokea Dodoma. Sasa mshiriki mwingine ambaye anafuata kupitia stage hii ya Clouds Plus.